Karibu mtazamaji wa AyoTV, na bado tuko Ukara, kijiji cha Bwisa, kupata mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kutokea. Kuna kijana mwingine ambaye kiukweli ukimtazama umri wake ni mdogo, na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamenusurika kwenye hiyo ajali. Acha tumsikie. Kaka, vipi?
Sawa.
Ase, pole sana.
Shapo, asante.
Unaitwa nani?
Hezrom Abel Maugo.
Ndio, una umri gani bro?
Na umri wa miaka 25.
Ajali ilivyotokea ilikuwaje kuwaje?
Ajali kutokea kipindi tunatoka Bugorora kuja Ukara, tulikuwa imebeba mizigo. Imebeba junia za mahindi 100, imebeba kenta moja yenye tani 3 na vifaa vya umeme, na ilikuwa imebeba na kreti na watu zaidi ya 500. Na kipindi tunatoka kule kuja, tulitoka muda wa saa 7 kamili mchana, na kulingana na spidi iliyokuwa nayo mpaka kufikia maeneo ya ajali ilikuwa ni saa 7 na dakika 38. Na kufika pale, captain aliyekuwa zamu ndo alikuwa na chati na simu. Sasa kuja kutamaki, imebakia mbali kama mita 100, feri imezidi, iko pembeni na daraja, akakata kona ya ghafla na hakuweza kupunguza spidi yoyote, na kutokana na ule mwendo aliokuwa nao basi ikalalia upande mmoja, na hatimaye watu waliokuwa wamekaa juu ya junia wakaanza magunia yakaanza kuteremka na kuzama ndani ya maji.
Pole. Wakati magunia yale yameanza kutoka, amini yameanza kuingia ndani ya maji, wewe wakati huo ulikuwa wapi?
Na mimi nilikuwa juu ya junia. Sasa kipindi anza kutirika bado mimi nilikuwa nimekaa pale pale juu ya junia. Maana sikuwa na pressure sana kwamba nikurupuke nitoke pale niende sehemu nyingine. Nilibakia tu yale yale maeneo. Na baada ya kuwa sasa inaendelea kuzamia upande mmoja wa kulia, nikahama kutoka nilipokuwa kwenye magunia kuja upande wa kushoto. Na kwenda ule upande wa kushoto nikakuta imeshazidi. Sasa sikuwa na jinsi tena ya kufanya kwamba niruke niende sehemu nyingine, nikarudi upande wa kulia. Basi ikabidi na mimi niruke nizamie majini. Na hatimaye nilipoibuka nikaogelea, nikatafuta boya nikaenda kwenye boya.
Hapo, ulipataje ujasiri wa kuruka ndani ya maji na yaani ulipataje huo ujasiri?
Ujasiri labda mimi niseme tu kwamba ninamshukuru Mungu kwa sababu kwangu mimi tu singeweza. Na hata mimi pia najiuliza kwamba hiyo roho ya ujasiri nilitoa wapi? Kwamba kuruka kwenda ndani ya maji afu na kurudi tena na kuogelea na hatimaye kwenda kwenye boya, na ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sababu kwa hali ya kibinadamu na kutokana na ile hofu ya ajali ilivyokuwa imetokea, mtu asingeweza na ningeangamia. Lakini kwa sababu tu ya mapenzi ya Mungu niliweza kuruka, nikatoka nikaogelea, nikatafuta boya nikalipata, nikaenda kwenye boya.
Sawa, na kwa haraka haraka ni watu wangapi ambao uliwatazama ulikuwa umekaa karibu yao na ulihisi tayari wameshafariki?
Kuna dada mmoja ni dada yake na jamaa mmoja anaitwa Kosovo amefariki. Kuna madada wawili ambao tulikuwa tumekaa nao juu ya junia nao walifariki, na wengineo wengi. Na jamaa mmoja tulikuwa naye anaitwa Lazaro naye amefariki. Lakini ambao baadhi ya watu ambao nimekaa nao pale juu ya majunia baadhi yao waliokolewa.
Na wakati huo ulikuwa umevaaje? Maana inasemekana ukiwa na kiatu pia na yenyewe inaweza ikachangia au pesa yoyote na nini.
Ni kweli kwamba sikuwa na kiatu, ila nilikuwa tu na kanda mbili. Na pesa nilikuwa nazo takriban kama 40,000, na zile nilizitoa kwa sababu inavyosemekana kwamba unapozama ukiwa na pesa unakufa. Kwa sababu ya uzito zinachangia.
Sawa, na wewe hukupata labda hata nguvu ya kuweza hata kumuokoa mmoja hivi?
Kiukweli baada ya kuwa nimeenda kwenye ile boya, kuna watu kwenye boya pale walikata tamaa sana ya kutaka kuachia kwamba wamekufa ili wazame. Na ile boya ilikuwa na uwezo wa kubeba watu 12, na tukiwepo watu 8 tu, tukiwepo watu wazima 6 na watoto wawili. Na tuliweza kweli, nilikuwa tena na ujasiri wa kuwapanga tena, make zile boya ilikuwa na kamba pembeni. Kama basi mikono yenu ingizeni kwenye kamba kwa ajili ya usalama zaidi. Na mmoja wapo alilia kweli kwa sababu alikuwa na kaka yake naye alikufa. Kamwambia usilie kwamba umeacha familia, ila jipe moyo kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume. Kwa na ujasiri tu, Mungu atusaidia tutaokolewa. Madam mitumbwi inakuja Basi usiwe na pressure sana ya kuachia ili uzame.
Ulikaa ndani kwa muda gani mpaka ukawa umeletwa nchi kavu?
Kwenye maji pale takriban kama dakika 15 hivi ziliisha. Tuko ndani ya maji, maana mtumbwi uliokuja wa kwanza ulikuja mtumbwi wa mashine. Na ulikuwa na mashine ukaenda kuokoa watu ambao walikuwa yani wameshakuwa na pressure sana. Kina mama wengine wakaokolewa. Sasa kipindi sisi tuko pale, wale watoto wawili nao wakalia kwamba tunakufa. Tukaita baadhi ya mitumbwi kuja kuokoa. Lakini wakasema kwamba nyie tulieni tu hapo hapo tunakuja.
Na familia imelipokeaje baada ya wewe kuonekana tayari umeokolewa kwenye ile ajali ama umekuwa manusura kwenye ile ajali? Ulipofika nyumbani ilikuwaje?
Babangu alifurahi. Alifurahi kuniona, japokuwa mwanzoni kipindi cha ajali inatokea alilia sana. Na baadhi ya ndugu zangu wengine walikuwa katika kisiwa hiki walilia. Bali sio kwamba na mimi nilikwemo na nimezama na sijapatikana, taarifa aliyopokea wakalia. Lakini baadaye Mungu akanisaidia nikatoka, tukaonana na mzee wangu akafurahia, tukaonana na dada yangu naye akafurahi, na ndugu na jamaa wakafurahia sana kuniona nikiwa hai.
Na umepoteza ndugu wangapi kwenye ajali?
Nimempoteza bibi yangu, nimepoteza ndugu yangu mtoto wa shangazi, na wengine jirani zangu nao wamepotea.
Poleni sana.
Nashukuru.
Tunakutakia maisha marefu.
Asante sana.
Umepanga kufanya chochote sasa kwa sababu umeokoka ama umenusurika kwenye ajali mbaya sana kwa kutokea Tanzania? Umepanga kufanya chochote, aidha labda ni kumwomba sana Mungu au kufanya chochote kwa ajili ya kufurahi Mwenyezi Mungu kujalia mpaka leo kuwa hai?
Nilichokipanga, ninapanga kutafuta sadaka ya shukrani kwa Mungu, kwamba japokuwa sijajua kwamba ni kiasi gani nitamtolea, na niko kwenye maandalizi hayo kutafuta hiyo sadaka ya shukrani nimtolee Mungu kwa sababu amenisaidia na ameniokoa. Na ni wengi wamekufa, mamia ya watu, lakini cha ajabu Mungu akakubali mimi ninusurike katika hiyo ajali. Na ni ajali ambayo imetokea kwa ghafla, mtu asingeweza kujiokoa wala kufikiria kwamba nitafute boya, isingewezekana. Isingewezekana kweli.
Pole sana bro.
Asante.
Una familia tayari?
Mimi bado sijaoa. Sina mke, niko naishi tu na babangu na mamangu na watoto wa kaka zangu.
Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu.
Amina.